Mtume sallallahu alaihi wasallam hina khadhalahu nnas, wakati watu walipomdhili. Watu walimdhili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dini hii. Wewe umedhiliwa wapi? Au hata kama utadhiliwa, kwa nini wasiwasi? Hakuna wasiwasi wowote. Mtu dai akite katika dawa hata kama atadhiliwa na watu, kwa sababu hii ni tarehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akadhiliwa mpaka kwenda kuwekwa matumbo ya mavi machafu la ngamia, na uko katika sijda. Abu Bakari kumuokoa nyinyi, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, alikeukiwa Abu Bakar akarukiwa akapigwa kama mwizi, vitabu viangaliwe, mpaka akapasuliwa pasuliwa, akatukuliwa kwenda kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea Abu Bakari radhi. Oh, zote hizo ni damu za miminika kuchiliwa nguvu mchi huu wa Uislamu. Leo kutoka ndarandara kuivunda dini ya Kiislamu, kisha kutoka watu wengine akasema kwamba kwa ainye kufurisha watu nno, shekhe, hawa Waislamu wenzetu bwana, mashia na nini, wote Waislamu wenzetu, ya nini ikhtilafu zote? Si Waislamu wenzetu sisi, usema si Waislamu wenzetu. Sasa watakao kuvuta umoja wa kisampulio na wavute tu umoja. Nyinyi kana watu wa sunna, kuweni wamakinifu katika kupokea habari, na nyinyi pia msindarandarike katika mambo. Pokeeni habari vizuri sana kwa kila mnalolisikia. Msione kwamba kwa mtu atakuja awafeke mashia, awapige mashia, awapige mijitu ya bid'a ambao ndugu zao mashia, kisha hapo hapo ache wakae pamoja, ache wamekuwa ndugu moja, ndugu moja. Sisi hatuna unafiki huo bwana. Kisha akasemaje Abdullah bin Abbas? Amwambia Umar, na Umar amedungwa, na hakudungwa kisu kimoja Sheikh, dungwa mijambia. Jambia ni kisu cha kukacha pande zote. Akigonga akitoa, shekhe, sio mchezo. Akagonga tena, na katika hehe fujo akadunga dunga na watu wengine. Watu wasome waangalie Uislamu namna watu namna walivyomwaga damu kwa sababu ya Uislamu huu. Abdullah bin Abbas akasema waqubidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kakabidhiwa akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa anka radhin mut bighaidhik, amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye uko radhi na wewe Umar. Angalia Abdullah ibn Abbas alinena uongo? Hakunena uongo shekhe. Abdullah bin Abbas ni katika wale walobarikiwa kuipata dua njema ya Mtume, si dua zetu hapo hapo umekwenda kupiga sijida kwa makaburi, kisha acha hapo hapo humwandika nchu mkono, bismillah arqika Allah shika min kulli da, hapo nini na wewe ushakwenda kunchia ivumbi la kaburi. Au hapo hapo umekwenda kuzungua watu kwa mipangilio yako, kisha hapo hapo achuchilia watu dua. Dua hizo zipande kisampuli gani? Hiyo ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanali Abdullah ibn Abbas, Allahumma faqihuhu fi din wa allimhu ta'wil, ewe Mungu mpe fahamu katika dini. Shekhe, umakinifu ni mtu kupewa fahamu katika dini, uielewe dini yako. Macheso chulo nao ni kwa kuwa ufahamu ni mchache katika dini, ndilo hili yundu lichendelo katika dunia. Uchache wa dini, uchache wa elimu ya dini. Kaombewa Abdullah ibn Abbas, Allahumma faqihuhu fi din wa allimhu. Kasema urongo kumwambia Mtume amekufa na uko radhi na wewe. Naam, Abdullah ibn Abbas alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko radhi na yeye. Kisha jamani, walam yakhtalif fi khilafatika ithnani. Abdullah bin Abbas amwambia Umar, na Umar shekhe hapo tumbo haliangaliliki kwa mijisu, ambia hawakukhtalifiana hata watu wawili katika ukhalifa wako. Wakutilta shahidan, na umeuliwa ukifa shahidi, uko kitandani kuandikiwa baraka ya shahada. Ne, hii ni neema ya Mungu wallahi alazim. Ndugu zanguni ashabab, mabarobaro nyinyi, shahada ukasikia wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Keti umakinike, uulize walokomaa katika tafsiri, hata usituulize sisi ambao pengine wengi wenu hamutuamini. Wambe ilirekodiwaje hii aya na Allah tabaraka wa taala mpaka ikawa imerekodiwa? Wala tahsabanna, mwambiwa nyinyi kwa nuni ya taukid, musidhani, musidhani kabisa. Ni kuambia isipiche katika akili ya mtu kwamba walouliwa katika ndia ya Mwenyezi Mungu ni wafu, bali wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu wanaruzukiwa. Rekodi ya upuzi hiyo shekhe. Hii ni kwa kuwa hii ni daraja moja ya hali ya juu, Lazima mtu awe na miko ya kisawasawa aifikie daraja kama hiyo. Si mtu kagongwa tu kidogo, mata shahidan. Man qala lak mata shahidan? Istashhada fulan, nani kakwambia? Hii ni lugha imepingwa kisharia kusema kwamba kwa fulani shahidi. Nani kakwambia fulani shahidi? Ayu wahyi nazala minas samaa ambayo inakwambia wewe kwamba kwa fulani amekufa shahidi? Wewe sema kwamba kwa ewe Mwenyezi Mungu mjalie katika walokufa mashahidi. Ndio tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara wa habari imeenea dunia nzima, fulani ameuliwa, fulani fulani amepata shahada. Al anta rasulullah, wewe ni mtume? Fulani hakupata shahada, hujui. Fulani hakupata shahada, ajuaye ni Mungu. Ukisikia yoyote ambaye amehudhuria vita kwenye itikadi yako ni jihad, ukasikia amekufa, usiseme amepata shahada. Sema ewe Mwenyezi Mungu nijalie ni katika jumla ya mashahidi. Usihukumu tu moja kwa moja, kama kusema fulani Mungu amre fulani fulani almarhumu fulani alorehemewa fulani. Ni lugha yapingika kisheria. Fanya maombi, fulani Mungu amrehemu. Sisi nkuomba angie katika wenye kurehemewa. Tusonge mbele. Wakutilta shahidan, umeuliwa hali ya kuwa ni shahidi. Omar aliposikia hilo, sikilizeni maneno mabarobaro mchuchomo wao. Omar akasema aid alayya, nirudishie tena hilo ibara. Angalia, nirudishie tena ibara. Maneno mazuri, na ameshika tumbo hapa shekhe, si kisu kimoja, mijambia karibu 9 alichandikwa nayo. Akaambia alirudie tena hilo ibara. Abdullah ibn Abbas asichoke, akamwambia Umari, ulisilimu wakati watu walipokufuru, ukapigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukapigana pamoja na Mtume wakati watu walipomdhili. Amekabidhiwa Mtume akiwa radhi na wewe, hawakukhtalifiana wawili katika wewe kuwa khalifa, ukafa hali ya kuwa shahidi. Asema nikalirudia hilo ibara, faadtu alayhi faqala. Sasa sikiza, Omar akasema, wallahi alladhi la ilaha ghairu, na hapa kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lau anna liya ma ala al-ardi min safraa wa baydaa laftadaitu bihi min hawli al-matla'i. Na hapa kwa yule ambaye hapana mola astahikie kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, lao kama mimi katika ardhi hii nina dhahabu na fedha, nimezimiliki dhahabu na fedha, laftadaitu bihi, ningelijikomboa kulingamana na hofu ya matokeo. Kwa maana hali ndiyo hii na naenda mbele za haki, mimi ningejikomboa kama nina hivyo, lakini hakukomboleki, ana hofu na hali aliyohakikishiwa ni hiyo. Wacheni kucheza na sahabatu Rasulillah, bali wacheni kucheza na Abu Bakar au kumchezea Umar radhiyallahu anhu. Hii ni dalili wazi ya kuthibitisha kwamba kuwa ukhalifa wa Umar ni jambo ambalo limethubutu. Abu Uthman as-Sabuni asemaje? Asema baada dhikrihi khilafat as-Siddiq, baada ya kule kutaja kwake ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq, biikhtiyari sahabati, kwa kuchaguliwa na maswahaba, wa ijma'ihim alayhi, na ijma'i ya maswahaba kumchagua Abu Bakr as-Siddiq. Hapo hakuna shaka, kila msomi ajua hapo hakuna shaka. Sasa huyu bwana Abu Uthman as-Sabuni baada ya kutaja hili, kisha alisema thumma khilafata Umar ibn al-Khattab, kisha ulikuwa ni ukhalifa wa Umar kijana cha Khattab radhiyallahu anhu, bistikhlafi Abi Bakri radhiyallahu anhu iya, kwa kumfanya khalifa Abu Bakari, kumfanya yeye khalifa, kumpendekeza. Aliona zile manakibi za yeye kufaa baada ya kuondoka yeye. Watifaqi sahabati alayhi ba'dahu, na kuwafikiana maswahaba juu ya hilo baada yake. Wa injazi llahi subhanahu bimakanihi, na kwa kupitisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kulipitisha hilo bimakanihi, kwa ile daraja yake Umar, fi i'lai lislami, katika kuinua Uislamu. Jambo hilo lilikubalika. Wa i'dhami sha'nihi wa'da, na kuliadhimisha jambo lake kwa ahdi yake Mwenyezi Mungu azza wa jal. Haya yako katika aqidatu salaf wa ashabul hadith dhimna majmu'ati rasail almimbaria. Haya yametajwa kwa uzuri sana. La mwisho ya kufungia kukubalika Umar kuwa khalifa baada ya Abi Bakar, Ni Imamu Nawawi katika maaradhi ya kutaja kwake ijmai ya masahaba, ijmai ya masahaba ala tanfidhi ahdi Siddiq bil khilafa, kutekeleza ahdi hii ya Abu Bakr Siddiq ya kushika ukhalifa. Kisha asema kutekeleza ahdi ya Abu Bakr Siddiq ya ukhalifa kumpatia Umar, haithu qal ajma'u, walijumuika walifanya ijma'i ala ikhtiyari Abi Bakri, kumchagua Abu Bakar na kusitokea upinzani, na upinzani wengine waliotokea zile tanazui zote, baada dhalika ajma'u ala khilafati, walijikusanya juu ya kulikubali hilo juu ya khalifa wake. Kisha sema wa ala tanfidhi ahdihi ila Umara, na kutekeleza ahdi yake kwa Umar radhiyallahu anhu. Sharh an-Nawawi ala sahihi al-Muslim kataja hayo. Mwisho Ibn Taymiyyah asema wa amma Umaru, ama Umar, fa inna Aba Bakrin ahida ilayhi, Abu Bakar liliweka ahdi hilo kwake. Wabayahu almuslimun, na Waislamu wakambai baada mauti Abi Bakri, baada ya kufa ya Abu Bakar. Faswara imaman, yani Umar akawa ni kiongozi. Lima husilat lahu alqudratu wassultanu bimubayaatihim, kwa nguvu zilizopatikana kwake na zile nguvu sultani ni hivyo hivyo, kwa kule kuchaguliwa kwake na wao. Minhaju Sunna, mwenye kusherehesha ambaye ni Sharihu Tahawiya asema watathabatat alkhilafatu, ulithubutu khalifa baada Abi Bakri radhiyallahu anhu, baada ya Abi Bakr radhi za Mungu zimshikie yeye, li Umar radhiyallahu anhu, kuthubutu kwa Umar. Wadhalika, na hilo bitafwidhi Abi Bakri alkhilafata ilayhi, kwa kumtegemezea Abu Bakari kuutegemeza ukhalifa kwake kama kumrashi, watifaqi lummati ba'dahu, na umma wote kuwafikiana baada yake, alaihi, juu ya ukhalifa wa Umar. Sharhu Tahawiya safha 539. Haya ndiyo yalokusanywa na wanavyoni waheshimiwa kuhusu kukubalika Umar kuwa khalifa wa pili. Ni jambo ambalo halikuwa na mushkili wowote na halina tofauti yoyote biidhnillahi lkarim. Tutazungumza kwa uchache yaliyobaki baada jalsati listirah. Barakallahu li wa lakum bilqurani lkarim wa nafa'ani wa iyyakum bilayati wadhikri lhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lisairi lmuslimin walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii kunu ibadallahi ikhwanan, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu, wala tafarraku, wala musifarikane, wa'tasimu bihablillahi jami'an, mushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu nyote. Kushikamana na dini tuwajua nkushikamana na dini kivipi? Kwanza nkushikamana na dini kwa kuielewa dini kwa ufahamu walokuwa nao sahabatu Rasulillah. Huo ndio uelewa wa dini. Uielewe dini yako kupitia kwa Qur'ani na hadithi na uelewa wa maswahaba wa Mtume kwenye kuelewa kwao Qur'ani na kwenye kuelewa kwao hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio barabara ya wewe kuifahamu dini. Ikhwatal iman, Umar radhiallahu anhu baada ya kupicha hili ya yeye kuwa khalifa wa pili na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuridhika na hilo kwenye uhai wake kwa maneno yake, Umar yake ni mengi, bali Umar alikuwa ni mkali sana katika dini hii, kama ambao wengine walikuwa taratibu sana katika dini hii. Fikhi hii katika dawa, na kiko kitabu juzu mbili ambao mchungaji nimensahau anaeleza kuhusu fikhu dawa, fikihi ya kulingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kuna mengine yakitafsiriwa mbele yenu mashababu, Mutamchilia shaka mwenye kutafsiri kwa sababu ya uchache wa uelewa wenu. Lakini dawa inataka fikhi ya hali ya juu, na kwenye dawa ukali uko, na kwenye dawa utaratibu uko, na kwenye dawa wakali walipatikana.